Wa kufuatilia, yani e-monitoring, ili kutoa taarifa kuhusu hali ya barabara. Mfumo huu unalenga kuwashirikisha wananchi na hasa watumiaji wa barabara katika kusimamia na kutunza miundombinu ya barabara, ili wananchi na watumiaji wa barabara waanze kutumia kutoa taarifa ya hali za barabara katika maeneo hayo. Kupitia mfumo huo, taarifa mbalimbali za barabara kutoka kwa watumiaji wa barabara zitapelekwa moja kwa moja kwa mameneja wa TANROAD na TARURA na kopi itapelekwa Bodi ya Mfuko wa Barabara. Lengo ni kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinafanyika au zinachukuliwa. Mfumo huu uliangaliwa na wataalamu wa ndani na kuidhinishwa na wakala wa serikali mtandao, yani eGA. Inakadiriwa kuwa mfumo huo ungetengenezwa na wataalamu wa nje ungegharimu takriban shilingi milioni 300, mbali ya gharama za kulipia leseni pamoja na matengenezo. Tunaamini kuna vijana wengi wenye uwezo mkubwa wa kitaalamu na ambao wanaweza kufanya kazi kubwa na kuokoa fedha za serikali. Tunachotakiwa kufanya kama viongozi, kwanza ni kuwaamini na kuwapa hiyo kazi, lakini vile vile ni kuwajengea uwezo. Mfumo huu umeshafanyiwa majaribio sehemu mbalimbali kwa kutumia makundi mbalimbali ya wadau na kuonyesha matokeo mazuri. Wananchi wanaweza kutumia simu janja, yani smartphone, na simu za kawaida. Kuna wengine wanaita kitochi, kuna wengine wanaita kishikwani na kuna wengine wanaita kiswaswadu, lakini basically ndio simu hiyo hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia simu za aina zote hizo mbili kutoa taarifa, na maelezo yatatolewa jinsi mfumo unaofanya kazi. Taarifa hizo ni pamoja na mashimo hatarishi barabarani, ujenzi mbovu, kuziba mifereji na kadhalika. Bodi inajadiliana na makampuni ya simu ili gharama za kutumia taarifa zilipwe na bodi. Kadhalika, wakala wa barabara wamepewa mafunzo, wengi wenu mmepewa mafunzo jinsi ya kutumia taarifa kutoka kwenye mfumo huu na kuzifanyia kazi kwa wakati. Kazi itakayofuata baada ya uzinduzi wake ni kuendelea na kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi ili waweze kutumia mfumo huu kikamilifu. Ni sera ya bodi kuhamasisha watendaji kuwa wabunifu wakati wa kutekeleza kazi za barabara, hasa kwa kutumia malighafi inayopatikana sehemu ya mradi. Ubunifu wa kutumia malighafi zinazopatikana kwenye maeneo ya mradi